Bigamiro. Bigamiro. What is Bigamiro? Bigamiro, Bugamiro. Something of that sort. Sidhani kama iko hapa Dar es Salaam. Mama naona anapaelewa hapa. Mpe mic.
Kwetu Bigabilo.
Oh, ni kwenu. Hallelujah.
Amen.
Si kama unanielewa. Ulishawahi kuniambia? Ah.
Hapana.
Ndio sasa hivi naongea hapa, I'm taken there. Na huyu alisema anapafahamu.
Nimekifahamu.
Oh, okay. Naona yani it's like kama nilikuwa napitishwa kwenye lami alafu nimechepuka njia kama vumbi. Alafu naona Bigamiro.
Kweli kuna lami then unachepuka.
Na sijawahi mimi kwenda. Kwa hiyo in other words ni Kigoma.
Amen.
Iko mkoa wa Kigoma.
Ehe.
Amen.
I've never been there. Sasa naona Mungu anaenda kushughulika toka kule ambayo inahusiana na Kibigamiro hapo.
Bigabilo.
Ai, Bigabiro. Usione hata kutaja na shida.
Bigabilo.
Yaani naisoma vibaya Bigabiro. Okay. Leo nilisema nafanya geographical prophecy. Inaitwa prophetic drone. As you speak. Ai, shatai.
Amen.
I'm moving, natoka hapo. Bigabiro umesema. Kuna sehemu nafika. Naona kuna kanisa, afu kuna ni njia tena langu. Kitare, I don't know, primary school. Naiona iko pembeni ya barabara hivi. Alafu napita mbele kuna Catholic, kanisa la Katoliki. Liko mbele. Napita hapa lami. Sawa? Acha hiyo iko upande huu. Sababu nikiji naona upande huu, hiyo ndio taga. Sasa hii njia inayopita hapa. Kitare, sijui ni Kitare.
Bitale.
Bitare. Ina kuna na shule.
Bitale.
Hiyo
Shule ipo kwetu. Nyumba yetu ya hapa shule.
ipo. Shule iko hapo. Hey.
Amen.
Kuna mwingine anatoka Kigoma. Kabasa tayari.
Hey.
Ndio maana Mungu leo amenipeleka Kigoma.
Amen. Prophesy.
This is the Kigoma thing.
Yes.
Sasa sikia, but Kigoma hapa naona Mungu anafanya kitu.
Amen.
Sawa?
Yes.
Kwa sababu what I see, sikujua kuna kitu kinaitwa Uvinza.
Ipo.
Uvinza. Kwa sababu naona kuna mtu anafanya mambo fulani ni kama mshirikina na connect ni wapi? Alikuwa anataka attack hatima ya bloodline. Damu. Mshirikina anatoka eneo hilo. Ni kama Uvinza, something of that sort. Sio kama unanielewa? Anafanya vitu. Ana manumba. Afu naona moto unatoka pale. Sababu mama, you have to pray. Kwanza Mungu amehakikisha wewe mtumishi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo natamka jambo kuhusu hatima yako. Mungu anachoenda kuifanya ni kwamba kama ulivyotumika kwamba wewe ndio umekuwa wa kwanza kwenye familia yako kudumu katika ndoa. Kuna energy, negative energy. Nyinyi ndio mnajua kule kama kuna ushirikina sema eneo gani na nini. Lakini naona negative energy, mtu ana manuva eneo la ndoa. Watu wasichomoki. Yaani ni kama mtu ana call, anaita. Na tunapozungumza sasa hivi ukipata kama kuangalia utanielewa. Hata kama kuna mtu mwingine ndugu kwako ama kwako na alishaingia kwenye ndoa, utaona kwamba kuna maruerue kwenye ndoa. Sio maruerue ya kawaida. Na yeye mwenyewe anajikuta anafanya vitu ambavyo hataki kufanya ila analazimika. Anafanya makosa ambayo hakusudi. Najua unanielewa. Yaani nikisema ukweli na Mungu ananiona. Madam huyu tukiko wako, wewe ndo ndoa yako sasa hivi imesimama. Yaani wewe ndo umetulia hivyo ulipokaa hivyo kwa mume wako, ni wewe. Kwa wewe ndo una kitu cha kuonyesha. Same case na huyu ambao sasa tunajua nini, lakini yeye ndo alikuwa anaweza kaonyesha kwamba ndoa yangu mimi ndo yaani ndoa yenye malengo. Kwamba tuwe na ndoa, kitu kweli ndoa, sio ndoa ili mradi maigizo. Wakati mtu una mipango mingine, una mambo mengi. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Sasa the same fire, kwa sababu niko Kigoma. Attack hii nilikuwa naongelea ya huyu kijana. Naye imeanzia kule. Musa, kwa sababu hii Uvinza kwanza kabisa imetawaliwa na dini ya Ni kweli?
Mm. Ndio.
Aisha.
Oh, yes.
I'm telling you, sijawahi enda. Au nadhani nimeenda kuangalia taarifa habari. Uvinza kuna moja mbili. I don't know. Ndo naona saa hizi.
Amen.
Hapo. Kwa naamini katika hii energy. Fanya mambo. Kimbilio sio Mungu hapo. Ukifanya hivi na sitakushughulikia upande huo. Kwa this fire coming. Hapa nataka nifanye connection ya kiroho. Kwa sababu huyo ametoka ile eneo. Anapita lakini ameshatoka. Kapita sehemu alitakiwa asipite, kavuka. Kwa hiyo anafuatiliwa. Wanataka atibue. Mama ameshapita. Sasa huyu alipofikia ndio tunataka tuzungumze. Kwa sababu tukitaka kuongea sasa hivi, watch this. Karasa. Wewe ndio unajua nyumbani kuna hali gani. Lakini as I'm speaking, nyumbani ndoa, yani maisha nyumbani baba na mama sio mazuri. Sasa hivi baba ana sasa hivi.
Hivi yuko mwenyewe single peke yake.
Anaishi na mama wa kambo.
Sasa si ndio namuongelea. Kwa hiyo hii nyumbani marriage. Sawa? Inapitia kitu kile kile ambacho nakisema hapa. Isifanikiwe. Kwa sababu I'm seeing kadhaa. Ninachokiona ni kwamba ndio nikasema nataka tu niongee na baba. I'm seeing namuona kuna binti hapa namuona Muslim ambaye ana target kuharibu hatima. Sasa huyo huku pia kwenye familia, sawa? Nikiongea na baba nitamuelekeza vizuri. Asifanye kosa akaingia kwenye upande wa pili, mwanamke wa upande wa pili. Najua ndio huko upande. Tunashauri kama ni Muislamu, tafuta Muislamu. Kama ni Mkristo, wao Mkristo. Hii crossing hii sio nzuri. Sawa? Basi kuna mwanamke ambaye ananyemelea hapo. Sio kama unanielewa. Ambaye anavizia vizia hapo. Ambaye sasa sio Mkristo. Na energy ninayoongelea, tunarudi Kigoma hapo Uvinza. Ndio maana nasema naona pale wako wengi. Sasa hapa tuongelee dini, tunaongelea mambo ya, wewe unajua mambo ya kishirikina yapo, si unajua? Hicho ndio ninachoongelea. Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo as we speak tunatoka hapa Kigoma, Kigoma, Kigoma. Sawa? Na hiki nilichokuwa naongelea ndio hicho. Nimeenda hapo Butale, si mmenirekebisha. Kitale Primary School nimeenda nikaona Catholic. Narudi njia. Ndio nakuja naona Uvinza, baadaye nakuja naelekezwa Uvinza. Sasa sehemu yoyote, sikilizeni, sehemu yoyote ambayo watu pia wanajishughulisha, sawa, na mambo water, maji, sawa, activities za maji, mara nyingi nguvu za kishirikina, yani ni kama mtu ambaye kwenye lango kabisa. Mambo ya kishirikina waga yanakuwa very heavy. Sawa? Ni sawa tu na wenzetu ambao mtu ambaye akisema anatoka pwani. Hapa Dar es Salaam lakini pwani. Na huo ukifuatilia utakuta channel hiyo kuna sehemu kafungwa lakini ushirikina. Watu wameloki pale. Kwa sasa hivi ninavyozungumza, kwanza kabisa Mungu anaenda kurejesha. Sawa?
Amen.
Kile ambacho nikiongea mama hapo najua unaelewa. Anarejesha kile ambacho kimetoka.
Amen.
Nikiongea huo sana najua mama ameshanielewa. Anakirejesha na amebariki hilo eneo.
Amen.
Japo vita ipo, kuna ambao wengine wanakuja na nia mbaya, wanataka waharibu hatima yako, waharibu amani ya moyo wako. Lakini ninapoongea hivi especially na wasanii hiyo wananielewa prophetic ninavyoongea. Mungu ameweka baraka hapo. Ninachotamka upate macho, very smart eyes, uone usahihi.
Amen.
Alafu tukija sasa hapa, umesema nyumbani ni Bigabilo. Yeye ndio anahitaji vizuri, mimi eti niko Bigabilo. Sasa huku Mungu anaenda kufanya kitu kikubwa kwa sababu hatima yako nzuri, ila kule kuna watu wanafanya vitu. Wanataka wafanye vitu ili wakucontrol. Sasa Mungu ameshakutoa. Mshukuru Mungu ambaye amekufanya wewe unategemea vya Mungu. Unategemea nguvu za Mungu. Hicho ndio kitu ambacho stick on that. Yaani chochote kinachotokea kwako tegemea hapo hapo, kwa sababu the moment chochote kikaruhusu kikapenya kaingia, umefungua mlango. Wenye nia mbaya nao wanapatia mlango huo unapita. Kwa hiyo usiruhusu, baki straight forward kwamba wewe mtumishi unategemea huku ili usipate mwanga. Alafu hapa ndo tumemaliza.
Grace to you. Neema iwe kwenu.
Amina.
Amen.
Grace you too.
Amen, amen. Majina yangu ni Mwalimu Frida Meizon wa huduma ya maisha ya neema. Niko hapa leo tena kukupa mrejesho wa ibada ya leo, ibada ya kinabii ambayo imefanyika tarehe 10 mwezi wa 9. Amen.
Amen, amen.
Amen. Mbele yenu niko na mama mtumishi wa Mungu, atajitambulisha. Karibu mama.
Amen. Kwa majina naitwa Heaven Light Ntabai.
Amen. Tuko na mama yetu mzuri kabisa, mtumishi wa Mungu Heaven Light. Amen. Na tunaye minister hapa, karibu jitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Christina Wilson.
Amen. Tuko na mtumishi Christina Wilson. Amen. Ibada ya leo ilikuwaje? Karibu mama.
Amen. Binafsi ibada ya leo ilikuwa ni nzuri.
Amen.
Nimepokea kadiri Mungu ambavyo ameachilia neema yake juu yangu.
Yes. Yes.
Namshukuru Mungu nimepokea.
Amen. Amen. Na kwako pia ilikuwa vipi ibada ya leo?
Upande wangu ilikuwa ni nzuri sana. Na nimepokea.
Amen. Ibada ya leo ilikuwa nzuri na wamepokea. Kuna kitu cha tofauti sana ambacho kimetokea kwenye ibada ya leo na ibada zingine hakijawahi kutokea, naweza nikasema hivyo.
Tumezoea kwamba hii ni ministry ya kinabii na unabii ni kitu cha kawaida mahali hapa. Unabii unatokea kwa watu mara tofauti tofauti, watu huwa wanapata unabii wao. Lakini leo kuna kitu cha kitofauti kimetokea katika unabii wa leo. Mtu wa Mungu alivyosimama mahali hapa wakati wa unabii, alitoa unabii ambao unahusiana na jiografia inayofanana. Amen.
Amen. Amen.
Alitoa unabii kuhusu, mnaweza mkatuambia kwa nini leo neema imewatembelea? Unabii ulikuwa wapi leo unabii?
Bigabilo.
Amen. Unabii ulikuwa Bigabilo siku ya leo. Tunaona hiyo connection ya kijiografia. Hatujawahi kuwa na unabii wa namna hiyo mahali hapa. Amen. Unaweza ukatuambia Bigabilo, nabii alichokizungumza kuhusu Bigabilo, unaweza ukatupa maelezo zaidi au taarifa kidogo?
Upande wangu kwanza nimeshangaa.
Yes.
Kwa sababu sijawahi kuongea chochote na nabii wa mahali hapa kuhusu kwetu. Na nimezoea tunasali tunatoka, lakini leo nimepokea sababu Bigabilo ndo kwetu na ndiko nilikozaliwa.
Ndio. Ndio.
Nimesomea pale, nimekulia pale.
Amen. Mtu wa Mungu ameongea pia kuhusu Bitale, mnaweza mkanisaidia. Bitale unapafahamu mama, au kutokana na unabii unaweza ukazungumzia kidogo kuhusiana na eneo la Bitale kutoka kwenye unabii wa siku ya leo?
Nashukuru Mungu.
Amen.
Kuhusu Bitale ni kwa namna alivyosema kwamba anaona barabara ya lami inaenda, halafu kuna mahali inachepuka ya kwenda ya vumbi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ya vumbi ndio inaenda Bigabilo. Lakini hii ya lami inaenda moja kwa moja Bitale.
Oh. Ndio. Amen.
Sasa mimi kijiji nilichozaliwa mimi kipo katikati ya Bitale na hii Bigabilo.
Ndio. Oh.
Ndio.
Amen.
Ipo chenyewe kinaitwa Kiganza. Lakini kama unaenda kwetu lazima upite hiyo barabara ya kwenda Bitale.
Oh. Amen. Tunashukuru sana mama. Lakini pia kuna eneo la Uvinza lilitajwa wakati wa unabii pia. Kuna nini kwa kawaida Uvinza, labda kwa shughuli za Kigoma? Uvinza wanajishughulisha sana na nini?
Chumvi.
Chumvi. Ina maana kwamba ni eneo ambalo lina shughuli za majini muda mrefu.
Ndio.
Amen. Na watu wa jamii hiyo kubwa, watu wengi ni Wakristo au ni
Waislamu?
Waislamu. Amen. Basi Mungu awabariki sana. Mnaweza kama kuna mtu ana neno kwa ajili ya watu ambao watatazama mrejesho huu wa ibada, unaweza kumwambia neno kwa ajili ya unabii, kumuimarisha na kuaga pia kwa ajili ya kipindi, kwa sababu tumeshafika mwisho. Lengo lilikuwa ni kuzungumza kile kilichotokea kwenye unabii siku ya leo kutoka Kigoma. Karibu mama, uanze.
Amen.
Ndio.
Kwanza kabisa, kwa namna moja au nyingine, hata hiyo Bigabilo mimi kwa namna moja inanihusu pia.
Amen.
Kwa sababu pale kile kijiji ameolea kakaangu ambaye ni binamu, mtoto wa shangazi yangu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Kaoa kijiji hicho cha Bigabilo.
Amen.
Pia nina babangu mdogo.
Ndio.
Alikuwa anaishi pale Bigabilo na mke na familia yake, lakini kwa sasa akahamia Morogoro, lakini kaishi pale na nimekuwa nikimtembelea sana pale.
Ndio.
Kwa hiyo unabii wa leo umenishtua kidogo.
Amen.
Mpaka nikaogopa. Nikasema nini kinaendelea hapa Bigabilo, kuna nini? Kwa maana sijazaliwa lakini kuna ndugu zangu pale.
Oh.
Amen.
Amen. Karibu Minister Christina, na wewe neno la mwisho.
Mi kwa anayenitazama napenda kumkaribisha mahali hapa.
Amen.
Ni mengi mimi sijawahi kuongea naye, lakini nimefurahishwa kwa sababu ametaja kwetu, na naamini kwa unabii uliotokea nyumbani wameshapokea.
Amen.
Amen.
Amen. Tuwashukuru sana. Na ndugu ambaye unatutazama au utatutazama wakati mwingine, Kitu ambacho ninakifahamu ni kwamba Mungu akitaka kubadilisha maisha yako au kuyainua kutoka level moja kupeleka level nyingine, huwa anamtuma nabii kwako azungumze na wewe. Tumeona leo ndugu zetu wa Kigoma wamepokea kwa namna yao na kwa nafasi zao na kwa imani zao, wanaamini. Wao wako Dar es Salaam, lakini kwa sababu Mungu leo alitaka Kigoma kwanza, nyumbani kwao kwanza, Bigabilo, Bitale, Uvinza na mambo ambayo yametamkwa huko, Mungu ameenda kuwavusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Karibu huduma ya Maisha ya Neema ipo Dar es Salaam. Ukipata muda wako au ukikosa, ibada zetu huwa zinakuwa live kupitia YouTube channel ya Huduma ya Maisha ya Neema. Mungu akubariki. Kuna majibu ya maswali yako mengi mahali hapa. Unaweza ukawa hujui au ukawa unajua, kama unahitaji chukua hatua sasa ufike. Mungu akubariki sana. Kwa heri. Amen.
Amen.